Without further ado, it's now my very humble duty to request His Excellency, the President of the Republic of Kenya, to come and make his remarks. Your Excellency, sir.
Asanteni sana kwa heshima, nauliza tuketi. Mama Martha, Mama Grace, jamii yote ya marehemu mzee wetu Simeon Nyachae wakiongozwa hapa na Charles, viongozi na waombolezaji wote ambao wamefika. Mimi niko hapa kwanza kama rais kutoa rambirambi zangu na kutoa rambirambi kwa familia kwa niaba ya mamilioni ya Wakenya ambao hawangekuwa pamoja nasi sisi wote hapa, kwa familia ya mwenda zake mzee wetu, baba yetu Simeon Nyachae. Ya pili, niko hapa kibinafsi kwa niaba yangu na kwa niaba ya familia yangu kuungana pamoja na familia ya mzee Nyachae kuomboleza pamoja na wao na kuwaambia ya kwamba muko katika maombi yetu kama marafiki, kama jamii ambazo zimekuwa pamoja. Poleni kwa niaba yangu, poleni kwa niaba ya familia yangu, na mpokee hizo rambirambi kutoka kwetu. La tatu, tuko hapa kuungana pamoja na familia na Wakenya wote kusherehekea maisha ya huyu mzee ambaye amelala hapa mbele yetu. Mzee ambaye amejitolea kwa hali na mali kutoka utoto wake mpaka kwa uzee, mpaka akashindwa kwa sababu ya ugonjwa, lakini akajitolea kufanyia taifa lake kazi, na ni mengi ambayo tuko naye katika taifa letu leo ambalo tukiangalia nyuma tuliletewa kwa sababu ya juhudi ya huyu mzee ambaye amelala hapa. Twamshukuru na hatuwezi tumsahau. Mimi kwangu mzee tumejuana miaka mingi kutoka utoto wangu, na mashauri mengi amenipatia mpaka pahali ambapo nimefika. Siwezi nikasahau. Na nataka niwaambie jamii ya kwamba hata tukiendelea mbele, vile mzee amenishika mkono, mimi pia niko tayari kuwashika mkono, tuendelee safari hii pamoja nanyi. He was a disciplined man, and I liked the person mzee ambaye ametukumbusha the most important thing. He was an honest man and a man of dignity.
And without doubt, he was a disciplinarian. But not only in disciplining others, but the discipline within which he carried himself. What he expected of others is what he expected from himself. So it's not that he was out there saying, wewe fanya. What he was saying you do is how he lived his own life. And I think that is a very important message to take home. That we were not here to talk about somebody who used to talk at people and do the opposite. No. What he told us to do, he himself did. And that is the manner in which he lived his life. Kwa hivyo, siku ya leo mimi sio siku ya kunena. Ni siku ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa maisha ya huyu mzee. Ni siku ya kushirikiana na familia, kuomboleza pamoja, kusimama pamoja nanyi na kuwaambia ya kwamba muko katika maombi yetu na tutaendelea kushirikiana kwa mambo yote ambaye yatakuwa mbele yetu. Mbele ya nisome, kwa sababu ningependa tu kusoma kidogo hapa. Kuna kitu kimoja tu leo nimejifahamisha na ni vizuri niseme, kwa sababu hata kama najuana sana sana na vijana wake wote, haswa wale ya marika yangu, kuna moja wakati tulikuwa vijana tulikuwa tunatembea tembea huko na huku, anaitwa Ken, ako hapa. Na nilikuwa najiuliza siku hizo tukiwa vijana, huyu mtu mkienda pahali sasa mambo iwe moto kidogo huko, anachemuka haraka haraka, akishindwa na ya kusema ngumi zimekunjwa tayari. Lakini sasa najua hiyo mambo ilitokea wapi. Ni zile hapa tulikuwa unagonga gongwa nyumbani, ndio ulikuwa unakuja kujaribu kutuletea. Sasa nimejua. Nimejua. Lakini sasa tumetulia, tumezeeka jameni. Tumezeeka. So, fellow mourners, it is with immense grief and deep sense of personal sadness that I learned of the